Niwe nikizungumza na wakazi wa kaunti hiyo, nieleze kwao wameona vipi kuhusiana na hotuba ya rais. Nizungumze na wewe, labda nieleze, tumeweza kumwona Rais William Ruto akizungumza hii leo na labda akitia saini mswada wa mabadiliko ya IEBC kwa sheria, labda wewe umeona vipi?
Imechukua muda na ingekuwa ni vizuri ingekuwa imefanyika mapema sana. Saa hizi kuna vijana hawa ambayo wanafaa kusajiliwa, tunaona itaenda kuchukua mwaka 5 wasajiliwe, na kawaida baada ya uchaguzi mwaka moja, mwaka ya pili wa vijana wanasajiliwa, wanakuwa wapiga kura, na ile tume ambayo imechaguliwa inafanya kazi yake. Sasa mwaka 3 tumekaa bila tume, na tunaona hata kama ni sheria imepitishwa siku ya leo, bado itachukua muda kufanyiwa vetting wale watakuja kwa hiyo ofisi. Kwa hivyo tunauliza tu isichukue muda mrefu, kila kitu ifanywe kwa muda kidogo.
You can hear them, si ndio?
Ikiwa inasainiwa na dakika 30, kwa nini ichukue miaka 3 kusaini hiyo? Tunaona ni makosa kuchukua muda mrefu, vitu ifanywe kwa muda kidogo. Yeah.
Na ameweza kuzungumzia mengi pia, wakasema kwamba watakuwa wakijadili mengi kuhusiana pia na ufisadi na mengine mengi kuhusiana na uchumi. Unaona vipi?
Miaka 3 zilizopita wakati tulipewa manifesto, hiyo ilikuwa ni kipengele ya kwanza. Saa hizi mpaka saa hizi hakuna mtu ashakuwa pelekwa kotini kushtakiwa mambo ya kuiba ama kufanya corruption. Tunaona kila siku kikicha, tunaona waziri anakuwa na saa ya milioni 2, tunashangaa inakuwaje hiyo saa imefika kwake, na tunatarajia awe kama mwananchi ya kawaida ambayo hata kama anatumia Volkswagen Passat, atumie Volkswagen Passat, avae saa ya shilingi 50 na tuendelee na maisha.
Na shukran Bwana Benson. Kauli yako kuhusiana na hotuba ya rais asubuhi ya leo inakaa vipi?
Kwanza kabisa tunataka kushukuru vijana wetu ambao walikuwa wamejitokeza wiki kama mbili zimepita. Vijana wetu wa Gen Z wameweza kutusaidia kwa sababu kuna masuala katika hii serikali ambayo sasa yanafanywa usiku na mchana, ambaye kwa muda mrefu tulichukua wakati tulikuwa tunajua ya kwamba baada ya NADCO report hii masuala ilikuwa inapotelea chini ya maji, ilikuwa imewekwa chini. Lakini la muhimu ni ya kwamba wakati rais ametia sahihi huu mswada na leo kuwa sheria, tunatumai ya kwamba immediately wataweza kuconstitute panel ya kuweza kuchagua wale macommissioners ili tukaweza kuwa, kwa sababu hata kuna sehemu ambazo ziko na hazina wabunge wangependa kufanya by elections na mpaka sasa hawajafanya. Kwa hivyo huu mswada umekuja wakati mzuri ambapo tunahitaji kufanya fast track ili kuweza kufanya election reforms kabla wakati ule hujafika.
Na pia ameweza kusema kwamba atahusisha wale ambao ni washikadau kuweza kuzungumza masuala mengine ya ufisadi na pia uchumi, labda kuhusiana na hilo.
Sisi ile kitu yenye tumekuwa tukikosa ni ya kwamba hii masuala la ufisadi, tumeona wakora mabilionairs wanajitokeza kwa national na at the county level. Saa hii rais angetoa sheria ya kwamba wale watu wote ambao wanasuspektiwa wafanyiwe kitu inaitwa lifestyle audit, kwa sababu wale watu wakianza kushikwa, tutaanza kuona kumbe ile masuala ambayo amekuwa akituonyesha kila wakati ya kwamba wako na pesa, wameanza kushikwa hao wakora. Lakini anatuambia masuala ya corruption, lakini bado hata kwa serikali yake akina Linturi bado wako nyuma yake, hata jana unaona bado nyuma yake. When are these people going to go home? Lazima waende nyumbani.
Shukran Bwana Donga, karibia tuweze kuzungumza. Nieleze wewe kuhusiana na wewe mabadiliko ya ule ambao ni msimamo wa IEBC unakaa vipi na hotuba ya rais ilikukalia vipi?
Hotuba ya rais imeweka watu moyo, tukiangalia kwamba wakati ambapo tulikuwa tumengojea achague IEBC kitambo na muda ulikuwa umesonga sana, lakini vile ambavyo ameanza kuchukua hatua, tunaona kwamba ameanza kuanza kurudi in track. Yeah.
Sasa una imani na uongozi wake?
Tuko na imani kidogo, lakini kuna vijana ambao pia wanamsukuma. Tunaona kwamba pia vijana wale walifanya jambo nzuri ambayo imetuma sasa president akaona kwamba yuko gizani. Yeah.
Shukran. Nizungumze na babangu. Karibia hapa hotuba ya rais na kuhusiana na yeye kutia saini mswada wa mabadiliko ya IEBC kwa sheria, unaona vipi?
Asante. Kwa jina yangu mimi naitwa Harrison Mwiruri, mimi ni mkaaji wa Nakuru. Kuhusu mambo ya kuweka saini hiyo mkataba wa IEBC, niseme president amechelewa. Sababu hii kitu kingekuwako kwa sababu kuna watu wameishi bila wabunge, wengine wamekufa, wengine wametoka katika viti na wangekuwa wamechaguliwa. Kwa hivyo ni mbaya sana kukaa bila IEBC. Na sasa kwa sababu amesaini hiyo mkataba, tunataka ichaguliwe kabla hata siku 30 haijafika, kwa sababu hata kuna ma MP wengine tunataka kurecall Na tunataka hiyo commission, tuna hamu na gamu sana kwa hiyo commission, sababu wabunge wale wametukosea na wale tunaona hakuna kazi wanafanya, tunataka tuwaite kabla ya hiyo ya 2027, kabla haijafika, ndio tuchagulie wengine, kwa sababu wale tumechagua wameoza katika bunge, kwa sababu hakuna kitu wametusaidia. Ukiangalia katika county, hata pesa ya CDF tunataka hata ifanywe auditing, kwa sababu kuna pesa ya CDF tunaambiago inapeana watu, inapewa watu wasome nazo, lakini wabunge wanajifaidisha nayo na wanafanya campaign nazo. Tunataka hata ifanywe auditing kwa sababu hiyo ni corruption katika sub county. Na ningesema mambo ya corruption, rais angetaka afunje hiyo nini cabinet yote, kwa sababu wengi wao ni corrupt. Tukiangalia katika Mithika Linturi, huyu mtu alituuzia mafi ya ng'ombe akatuambia ni fertilizer, na bado wanafuata wako na Ruto. Ukiangalia kuna wengine wale watu wamefanya wale walikuwa na kesi wakati ya Uhuru, wote alikuja akamaliza hizo kesi na walikuwa corruption. Hata deputy president mwenyewe alikuwa corrupt, lakini hiyo kesi ilikuja wakati walichukua usukani wakamaliza hizo kesi. Tunataka hizo kesi zianze na tujue ilimalizika kwa nini na ilikusha kwa nini. Kama nataka tumalize corruption, tuanze na wale walikuwa na kesi wakati ya Uhuru, alafu turudie tena wale wako na corruption. Sasa tufanye auditing, kwa sababu mtu hawezi kuwa mwaka moja na nusu hii mtu anatembea na ndege, huyu mtu gari zile anaenda ako na gari karibu 4, Maprado na ma V8, na ni mwaka moja na nusu. Tu audit tujue mshahara wake ni pesa ngapi na hizi pesa ametoa zote, ametoa wapi? Hiyo sasa rais kama anataka tuendeshane pamoja na yeye, tunataka afanye hivyo mara moja.
Naam, shukran sana.
Asante.
Kidogo sana nizungumze nawe kwa sekunde za kuhesabu, labda kuhusiana na hotuba ya rais na yeye kutia mswada wa mabadiliko ya IEBC kwa sheria, unakaa vipi kwako?
Bila kusema mengi ni kuwa nafurahia kutoa mswada venye umetiwa saini ya kwamba kuna vijana wengi sana hapa nje ambao hawakuona haja ya kuvote 2022, na sasa hivi ndio hao wanasema occupy. Ni kuonyesha kwamba wanataka kuchukua nafasi zao na wangetaka kuweka hawa wabunge na serikali on toes, kumake sure kwamba wameregister as voters on time na waweze kuchukua hatua zao za kumake sure kwamba wameweka kuweka hii serikali laini. Na mimi nafurahia sana hiyo kitu ambayo imefanyika leo ya kwamba sasa ingeanza kama jana to make sure kwamba hii serikali imeweza kuwekwa on toes. Vijana wetu hawa wanafurahia sana ya kwamba wameweza kuchukua nafasi zao na kuambia wazazi sasa kaeni kando tuwaonyeshe.
Naam, shukran sana kwa muda wako.
Yes.
Hivyo basi elewa kwamba ni wakazi wa kaunti ya Nakuru ambao wanazungumzia mengi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuonekana hii leo, yule ambaye ni Rais William Ruto akitia saini mswada wa mabadiliko ya IEBC kuwa sheria, na hivyo wanasema basi wapo licha ya kuwa amechelewa, lakini wanampongeza kwamba ameweza kutia saini mswada huo, lakini wanasema kwamba kuteuliwa kwa wale ambao ni makamishna wapya wa IEBC uweze kufanyika haraka iwezekanavyo, ili wahakikishe kwamba labda wanaona kana kwamba watarudi ama watarejea kwenye uchaguzi ili kuweza kuwachagua wabunge wapya ambao wanasema hadi sasa wabunge ambao wanao hawana imani nao. Hivyo basi ni swala ambalo ni nyeti, nitakuwa nikizungumza na wengi wao kwa nieleze kuhusiana na swala hili na hususan kuhusiana na rais kuweza kutia saini mswada wa mabadiliko ya IEBC kuwa sheria. Kutoka kwangu sina la ziada, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine kutoka katika kaunti ya Nakuru kwa kusemezana na baadhi ya wakazi. Nimekuwa nikiwasikiliza kwa kina zaidi kuhusiana na mabadiliko ambayo angependa serikali ya Rais William Ruto iweze kutekeleza. Mie nitarejea hapa studioni nisikilize kauli ya mgeni.